Majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume au Dede ndo jina langu maarufu katika jiji la Dodoma. Athari ni kubwa kama mimi kama mshabiki na timu kwa ujumla, kwa sababu gharama kwanza zinaongezeka. Unajua kuwatoa watu hapa kuwapeleka sehemu nyingine tayari kunakuwa kuna gharama kubwa sana ambazo hukuzitarajia zinakukumba na inakuwa ni lazima utekeleze wajibu. Kwa hiyo vile vile tena kwa upande wa timu napo ni kuna gharama napo zinaongezeka, alafu mazingira ya eneo ambalo unakuta tumeenda, kwa mfano Iringa, mazingira si rafiki kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo ni changamoto lazima zinakuwepo. Katika football matokeo mabaya yapo, kuna kushinda, kufungwa na kuna kudraw, umeona? Na nyuma hata mimi binafsi nishawahi kulizungumzia hili swala. Timu imefanya vizuri na ipo kuna kipindi tutapitia tu kigumu kwamba timu lazima itafanya vibaya. Hiyo ni ipo, ni kama vita tu. Hakuna nchi ambayo inaenda kupigana vita pasipokuwa wanajeshi wake kufa. Nchi fulani itashinda vita, lakini mwisho wa siku wanajeshi wake vile vile na wenyewe watakufa. Kwa hiyo hii ni vita, tupo vitani. Kwa hiyo tutarajie matokeo kama hapa. Binafsi mimi nilikuwa natarajia lazima yatakuwepo na bado yataendelea tu kuwepo. Cha muhimu ni subira. Kuendelea kuwa na subira, tuwe na imani na uongozi wetu, wachezaji wetu, walimu wetu wanayaona matatizo yalivyo. Timu yetu inahitaji marekebisho, mwisho wa siku watayafanya, na imani nao. Shukrani kwa viongozi wetu wa jiji kwa ujumla wa timu yetu kwa kulishughulikia hilo swala na kulipigania, na viongozi wetu wa Dorefa kulipigania hilo swala kuhakikisha mpaka tumerejeshwa katika ardhi yetu ya nyumbani. Ardhi ya nyumbani, brother, nikwambie tu kwamba sikumbuki mara mwisho tulifungwa lini. Kwa tupo nyumbani, sisi ni wafalme. Timu pekee yenye rekodi ndani ya uwanja wake ni Dodoma Jiji. Tunarudi nyumbani. Kesho tupo nyumbani. Biashara anakufa brother. Mapema sana. Mashabiki wa Dodoma naambia kesho tujitokeze kwenda kuisupport timu yetu. Timu yetu, jiji letu. Kwa hiyo kizuri chetu, kibovu chetu. Tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu inahitaji support yetu. Sisi mashabiki kama mashabiki tuna nafasi kuisupport timu yetu. Kwa hiyo siku ya kesho tunatakiwa tukaisupport timu yetu. Biashara anatakiwa akafe, aanze kufia nje ya uwanja kabla ya ndani ya uwanja. Brother, kesho tunashinda 3. Tegemea ya matokeo. Nina imani kubwa sana, sina pressure, ndio maana unaona naendelea na shughuli zangu. Kwamba natamani kesho ningekuwa na uwezo wa kuforward siku mbele, ningeforward siku mbele ili kesho ifike haraka majira ya saa 10 biashara afya, tuendelee na shughuli nyingine za kijamii.